Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio mtandao tumekutana kwa vifaa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari. Team Zari bana, wao pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupagawa kweli kweli na picha ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuipost siku ya jana, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, baada ya kuona mtoto kapendeza kweli kweli, mtoto kawaka. Picha ambayo Juma Lokole ameweza kuitumia kama kijembe kwenda kwa kina Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Malkia Cutie na Mnalavu, vile vile mwanadada Nicole, kwa sababu inasemekana na watu wengi wanasema kwamba kina Hamisa, Malkia Cute, mke wa Ricardo Momo anazungumzia, Zari the Boss Lady, Mnalavu pamoja na Nicole, sajali zao hazikufanyika vizuri. Ni maana yake ukiangalia mashepu yao jinsi ambavyo yamekaa, yani hajakaa vizuri. Lakini mwanadada Tanasha Donna Oketch, wanadai wengi kina Mange Kimambi, Juma Lokole mwenyewe wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimsifia kwamba amefanikiwa kufanya surgery ambayo iko vizuri kweli kweli. Yaani mwanadada utafikiri kama vile ni shape yake, lakini ni ya kutengeneza pia. Mwanzoni walimcheka kweli kweli kwamba ni mwanamke ambaye hana shape, hajaumbika, lakini siku zilivyozidi kwenda yeye mwenyewe akajiona kwamba yes of course, najiona kama vile siko sawa, inabidi niweke nyama nyama fresh kidogo niweze kupendeza na mimi niwe kama wanawake wengine ambao wanajiita ni warembo. Na of course amefanikiwa na akawa amefanya surgery ambayo inamfanya kila siku anasifiwa kwamba ana shepu nzuri kweli kweli. Sasa Team Zari pia wameamua kuchukua picha ambayo inamuonyesha mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa na shape kweli kweli, yani mzigo nyuma umetaradadi kweli kweli. Yeye hazungumzii kuhusiana na kigodoro kwa sababu mwanadada Hamisa Mobetto yeye akipostiki picha za namna hii basi watasema ni kigodoro, watasema mara kwa nini, lakini kwa huyu hapa yeye naona hata kuzungumzia kwamba ni kigodoro hawazungumzi, kwa sababu wanajua yeye ni la kwake, alienda kutengeneza na akapendeza kweli kweli. Yes of course anapendeza na anavutia sana. Sasa Team Zari wamekuja kuposti hiyo picha na hawakusema chochote zaidi ya kuguna tu, sema mambo ni moto kweli kweli, mdada anawakimbiza kweli kweli. Naona siku hizi watu wote, wanawake walio wengi, ukiwa na mzigo tu nyuma, Harmonize anaita nyash, Wakenya wanakwambia ni nyashi hiyo. Harmonize anapenda sana kutumia nyashi kama akimaanisha makalio. Yes of course ni nyash ya mwanadada Tanasha Donna Oketch ikiwa imekaa mahali pake, imenyoka kwelikweli. Wewe kaja kwamba beautiful, amependeza, lakini tuongeeni, tuacheni unafiki. Hawa ni Team Zari, na mpaka inafikia hatua mpaka mtu ana Team Zari anamkubali Tanasha Donna Oketch, basi ujue kweli amewagusa namna moja au nyingine, yuko vizuri sana. Wewe kwamba nimenyosha mikono kwa huyu mrembo, shape lake limekaa mahali pake tofauti na yule shoga yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa yeye kama yeye anakwambia hajafanya surgery na anafikiria kufanya surgery kwa sababu watu wengi wanakuwa wanamuongea mambo mdomo wake mbaya, mara si nini imekaa vibaya, lakini surgery ya shape hajawahi kufanya hata siku na moja, ila anafikiria kufanya hivyo endapo mambo yake yatakaa sawa, maanake akipata pesa ambayo anaikusanya basi ataenda kufanya surgery. Kama ni kupunguza manyamanyama, kama ni kutengeneza mdomo atatengeneza. Wanasema kwamba huyu kweli kapendeza tofauti na shoga yake, umeona? Wanasema kapendeza na Mrs. Omalei. Kapendeza sana Mrs. Omalei huyu. Yuko vizuri sana kwa kweli. Mimi lazima nimsifie. Wanasema unbreakable in Katasha's voice. Wanasema kwamba kazi ipo kweli kweli. Wanapambana kupishana kwenye makorido ya hospitali wakitaka tu kuongeza shape ili kuwafurahisha wanaume. Yaani wanawake wa siku hizi wana shida kweli kweli, yaani wana changamoto sana. Wasema wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele kweli kweli. Sio kwamba du, acha tuone mja aendeleze bus callers ino. Wanaona gele, wanaona gele, mja aendeleze bus chorus inayofuata. Wasema kwamba what happened jamani, nini kimetokea tena? Tuambieni basi. Wasema kwamba mama Nyambo what where when. Wasema kwamba hili la wapi jamani, mbona kama vile ni ghafla sana anatutishia. Mbona limekuwa la ghafla sana udada, ila ongela yake bana imependeza. Na leo Team Zari hawampondei kabisa huyu mdada, inaonekana wamemwelewa jinsi ambavyo alivyo. Mwanzo angekuwa ni zamani Basi angetukana kweli kweli, au angekuwa ni Hamisa matusi angeaoga kweli kweli, lakini naona kama vile huyu amemkubali, wanamsifia kwamba hili ni la wapi, mara kapendeza, mara yuko vizuri. Yes, of course inabidi kizuri kisifiwe na kibaya kipondewe. Kwa hiyo unaona timu Zari wameamua ku appreciate kwamba Tanasha Donna Oketch of course kapendeza kweli kweli, yuko vizuri kuliko shoga yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Wasi kwamba anakumbuka just remember her in a brown dress kipindi anacheza na Diamond, she was with Mama Dangote and Uncle Shamte. Can you find me that video please? Alivyokuwa na shape moja ya hovyo, alikuwa hapendezi kabisa. This time naona analinga na kuvimbia shape yake hiyo ya mchongo. Ile hongera zake bana, kapendeza, hongera zake kapendeza. Wasema the struggle for this gram is real. Naona anapambana kweli kweli, ahakikishe anafikisha kila ambacho anataka kukipata. Hongera yako bana, sisi hatuna shida na wewe, unaopiga mwingi kweli kweli. Wasi kwamba kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Mwacheni tu, mwacheni ajifurahishe. Shepu ni la kwake, pesa ni ya kwake, sisi hayatuhusu. Akipendeza aharibikie ni juu yake. Tanasha Donna Oketch, lakini kwa hii shepu of course yuko vizuri sana. Tuongee yote, tuongee yote, lakini hapa lazima tukae tumsifie, kapendeza sana. Huyu asema kwamba naona wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanamteka Diamond Platnumz kwa shape, lakini Zuchu ndo kachukua nafasi na kapendewa kifua na hajapendewa makalio kama ambavyo wao wanapambana kuhakikisha wanakuwa na makalio makubwa. Pole yao. Diamond yupo kwa Zuchu na hana time na hawa tena. Jamani, hao ni team Zari. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea kama kengele, unagusa mara moja kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usimii kwa info na updates za kutosha zaidi. Ciao.